Yes, karibu sana kwenye Password ya Mtaa. Hiki ni kipindi pekee ambacho nakutana mtaani na kuzungumza mambo mengi sana. Mimi naitwa Kipindi cha Wiki na leo niko Mbezi. Kubwa likuja hapa Mbezi ni kujua tu mambo mengi yanahusiana na vitu ambavyo viko mtaani na wengi wanakuwa wanavisikia kwa kina, lakini aidha hawavipati ufumbuzi wake au maana yake kwa kina. Mimi kazi yangu ni kuja mitaa hiyo ambayo watu wanasikia hayo maneno na kuwafahamisha kwa kina. Na ni kiranja wako wa muda mrefu, naitwa Kipindi cha Wiki, lakini nyuma ya kamera iko Jimmy. Baada ya kuona hiki kitu ndicho nikafanya nije hapa moja kwa moja. Ni zaidi ya miaka 25, wengi wanakumbuka sana MV Bukoba. Ni meli ambayo iliweka simanzi kubwa kwa Watanzania na baadhi ya watu, lakini wengi walipata simanzi kubwa sana. Lakini baada ya kuona ile MV Bukoba, basi nikajiuliza nini maana MV Bukoba au nini maana MV, neno MV lina maana gani? Ni kifupi cha maneno ya Motor Vessel. Hii ni aina au ni neno na maana yake. Sasa nataka nije mtaani nifungue au niongee na baadhi ya watu, wao wanaelewa nini au wanajua nini kwa hiki. Na niko mtaani hapa, niko Mbezi, na hapa ni sehemu ambako bodaboda wanapaki, watu wakiwa wanatoka au wanashuka, basi wanakuwa wanapata usafiri hapa. Sasa nataka nipige nao story, wao wanaelewa nini wakizungumza neno MV. Twenzetu ukajifunze kwa hiki ambacho nazungumza, pia na wewe utaweza kupata kwa kina. Habari yako kwa?
Habari yangu nzuri.
Safi, kwa majina yako kuita nani?
Jina langu naitwa Mshamu Ajali ya Beti.
Sasa Mshamu, kuna mambo mengi ambayo sisi wa Tanzania au tuseme Wabongo tunakuwa tunapitia, lakini kubwa ni vitu ambavyo vya kawaida hapa vipo mtaani. Kwako wewe nataka nijue neno moja tu. Najua si mara chache kusikia neno meli, kusikia nini kama hivi, yani vitu vya majini. Kwako wewe mtu akwambia MV maana yake ni MV
MV. MV ni meli MV Mapinduzi. MV ilikuwa ni meli ya MV Mapinduzi.
Mapinduzi. Lakini neno MV ni kifupi cha maneno ya Kiingereza. Kwa hiyo nataka nijue kwa upande wako, mtu akwambia MV anamaanisha nini?
Maana yake ambayo inabidi kwanza uchanganue. Cha kwanza lazima uchanganue yale maneno. Na ukichanganua yale maneno inabidi uyapitie kwenye fasaha, Kiswahili kilichokuwepo fasaha. Uchukue neno MV ili uchukue kwenye neno taasisi ambao kusema taasisi ile ni taasisi gani.
Lakini wewe hujawahi kufanya utafiti labda kuchunguza ukagundua ni neno gani?
Ni bado ambao naifanyia kazi bado mpaka dakika hii bado sijapatia uchunguzi na kunipatia maana.
Yes, huyu ni mmoja wa watu pia yuko hapa Mbezi, lakini dereva bodaboda pia nataka nizungumze nao kwa kina. Lengo ni kujua tu wao wanaelewa vipi mtu akimzungumzia MV. Habari yako kwa?
Safi vipi?
Yes, kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi Nguru.
Tanzania si mara chache sana kusikia ajali. Kwa mfano tumesikia ajali ya MV Bukoba miaka kadha imepita, na ni ajali ambayo ilikuwa imekonga mioyo ya watu na kuumia kwa zaidi. Kwa upande wako, nimekuja leo nataka nijue tu kwa kwako, mtu akwambia MV, wewe unaelewa nini? Maana tushasikia MV Nyerere, MV Bukoba, MV sio labda Bukoba, sio MV wapi. Kwako wewe mtu akwambia MV ni nini?
MV da. Bwana mimi sielewi.
Uelewi. Lakini hujawahi kufanya utafiti.
Ah, bado sija kufanya utafiti.
Lakini hata kusikia sikia tu labda mtu akakudokeza dokeza labda inaitwa kitu fulani.
Hapana.
Hujawahi.
Hapana, sijawahi.
Yes, nilikwambia niko Mbezi, lengo kubwa ni kujifunza na kujifunza na ndugu zangu. Watu ni wengi, ngoja tuende kwa huku pia tukajifunze kwa pamoja. Naona hapa walikuwa wengi lakini wamenikimbia kimbia, wamenikimbia kimbia wengine. Twende niende hapa narudi. Vipi habari yako kuu?
Sawa basi.
Sasa kwa majina yako kuitwa nani?
Naitwa Jafari Chatega Maso.
Sasa kwanza pole na uko hapa Mbezi, kitu ambacho hapa Mbezi kwanza kwa hii biashara ambayo unafanya inaendaje kwa wewe unavyoona?
Biashara sasa kwa biashara yenyewe kwanza imekaa vizuri na tufanya biashara vizuri na kwa biashara yenyewe sio mbaya.
Sio mbaya. Bwana, mimi nimekuja, nimetoka mbali, lakini kitu kikubwa ambacho kina nipa changamoto kubwa, nimeuliza baadhi na watu wengi sana, ni kuhusiana na kirefu cha MV. Maana tushasikia tu MV Bukoba, MV Mwanza, lakini sasa nataka nijue mtu akisema MV kirefu chake ni nini?
Hapo sifahamu.
Fahamu.
Kirefu chake
Hujawahi kufanya labda utafiti
bado.
kusikia labda watu wanazungumza?
Sija kusikia.
Yes, nilikwambia niko Mbezi, nataka nijifunze na nipige story na watu. Lengo kubwa ni kujua na kuweza tu kupata tathmini kubwa. Watu ni wengi, lakini pia nataka nijue hapa pia kulikuwa na viongozi. Sasa nataka niende kwa upande wao pia na viongozi wao wanaelewa vipi tukiambiwa neno MV. Ni neno ambalo watu wamelizoea kwa kina na wamependa kupiga story mbili tatu, lakini pia ndo vitu kama hivyo. Viongozi, habari zenu? Yes, kwa majina yako unaitwa nani bwana?
Naitwa Musa Juma.
Asa kiongozi, nimekuja hapa nimepiga story na ndugu zako au tuseme wateja wako wakubwa ambao wewe upo nao na unafanya kazi nao kila siku. Mimi bwana ni Mtanzania tu wa kawaida, lakini pia nimekuja mtaani kujua kitu ambavyo vipo mtaani.
Sisi tushazoea sana Tanzania yetu kuita, mfano tukiwa na meli tunasema MV Bukoba, MV Mwanza, MV Nyerere, kwenye vivuko tunaita hivyo. Lakini MV kuna maneno mle yamefupishwa. Kwa hiyo nitaka leo nijue kwamba neno MV kirefu chake ni maneno yapi na yapi.
Kiukweli na mimi nalisikia tu kama navyolisikia, nimezoea kulisikia hivyo.
Walisikia? Eh.
Kwa hiyo kujua maana yake ni nini, labda nafikiri kwa wale ambao wako kwenye wanaotumia hiyo meli kwenye eneo lile na wanaweza wakajua, kwa sababu inaweza kuna chanzo, hatuwezi kutoka jina bila kuwa na sababu.
Mm. Mm.
Labda kutakuwa na sababu ndio maana ikaitwa MV Bukoba. Kwa hiyo wale mfano wa Bukoba wanajua kwa nini hii MV ni maana yake.
Ah, yani neno Bukoba lina shida. Shida ni yale maneno MV ambayo kidunia pia wanatambua. Ukiambiwa neno MV katika meli au katika boti lina maana yake. Kwa hiyo nitaka nijue tu kwa mtaani, nyinyi mnaelewa hiyo neno labda MV kwa kirefu?
Hapana, kwa mimi sijajua.
Hamwelewi. Lakini hujawahi kufanya utafiti?
Utafiti sijafanya, labda hivi ninavyokuambia ndio kaanza kutafanyia utafiti.
Eh. Na kwa upande wako mkuu?
Kwa upande wangu naweza nikakujibu in short, sijajua kirefu chake kwa sababu hili neno MV ni kifupisho cha maneno, lakini nadhani juzi kuna mtu mmoja amefariki, ana historia ya kutengeneza meli, yuko Mbeya.
Eh. Eh. Eh.
Nilipata clips zake, lakini bahati mbaya jina lake nimelipoteza, lakini yeye alikuwa mwanzilishi wa MV Mbeya.
Mbeya.
Unielewa? Kama wewe ni mfuatiliaji utakuwa unafahamu huyo mtu amefariki, hatuko naye sasa hivi.
Eh, nakuelewa. Mm.
Lakini neno MV ni kifupisho cha maneno ambayo mimi binafsi sikuweza kufuatilia na kujua uhalisia wake, lakini kifupisho cha maneno.
Lakini kwa upande wako kwa hiki ambacho nakuuliza wewe kama Mtanzania unapata fursa gani kwa maneno kama labda mtu akitokea mtaani anakuuliza?
Mimi nachukulia neno MV kwa sababu linakuwa ni muunganiko kati ya tukio linalo chombo kinachohusika na usafirishaji almaarufu kama meli.
Eh,
Hii ni bwagizo tu labda la wale waanzilishi wa meli transportation, kwa sababu meli ni kifaa kinachosafirisha watu baharini. Kwa maana hiyo inawezekana kwamba ni kifupisho labda ya yule mtu ambaye ni muundaji wa chombo chenyewe, au kuna tafsiri ambayo inakuwepo au na kwa walengwa wa meli au washirika wanafahamu kwamba hii MV tafsiri yake hasa ni nini. Lakini kwangu mimi najua tu kwamba ni jina la chombo cha usafirishaji.
yes, Shukrani sana. Yes, nilikwambia niko Mbezi. Hakika nimejifunza kwa kina sana. Mimi naitwa Sigifili Kiawike na ndo kiranja pekee ambaye huwa anatembea katika mitaa mingi na kujifunza watu wa baadhi, na nikija nawaletea kitu ambacho mimi nakifikiria au pengine nimekisikia katika aidha katika mitandao ya kijamii au watu wakiwa wanakizungumza katika jamii yao, basi hii ni Password ya Mtaa, tunakuja mtaani na kuzungumza nao kwa kina. Nilikuwa Mbezi na hiki ni moja ya kituo cha pikipiki. Ukiwa hapo unafika Mbezi, basi unaweza ukawa umetoka labda mkoani au unaenda mkoani. Hiki ni kituo maarufu sana hapa, watu wanapata usafiri. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, lakini nikwambie tu kwamba MV maana yake ni motor vessel. Hiyo ndo maana halisi ya MV. Mpaka wakati mwingine pia kupitia Password ya Mtaa. Lakini leo nilikuwa Mbezi, nyuma ya kamera yuko Jimmy na hii ni Mandai TV.